Kwa hiyo mwisho wa siku nimekuwa ni mtu ambaye naumwa tokea hapa hasa mpaka kwenye kiuno. Sasa hivyo vitu ukijumlisha na mawazo mengi makubwa niliyo nayo ya yaliyotokea kuhusu mwanangu, nikifikiria mke wangu, nikafikiria nyie mnavyotaabika na kuteseka, basi kufika jioni ilikuwa ni ajabu, kufika asubuhi ilikuwa ni ajabu. Yaani kwamba mtu kwa hali ya maumivu niliyo nayo ya mwili na ufahamu, utaamka ukiwa hai. Yalikuwa ni maajabu ya kila siku, na sio maajabu ya kufichika. Kuna wakati hata yule pakarajiko aliyekuja hapa alisema mle ndani, akasema huyu afadhali amekuja jela, huenda asingekuja jela mpaka sasa asingekuwepo kwa sababu ya hali niliyokuwa nayo. Mimi ni mchungaji ndio, lakini nataka niwaambie, haukosi hauepuki kuwa shujaa kwa sababu nalia. Shujaa hulia lakini huendelea. Yesu alilia, ni shujaa. Yeremia alilia, ni shujaa. Watu wengi wali. Kwa hiyo kulia sio ishara kwamba sio shujaa. Kuumia sio ishara kwamba sio shujaa. Shujaa huumia, ila shujaa huendelea.
Naam, naam.
Kwa hiyo kimsingi kutoka kuwa hai ni jambo la muujiza mkubwa. Nasema kwa sababu ya hali yangu, lakini shetani hachoki kupanga mipango mibaya. Shetani hachoki kupanga. Kama amefanikisha jambo moja baya, ujue anapanga baya zaidi. Yote katika yote, nawashukuru.
Naam.
Nawashukuru. Sasa nikisema nawashukuru, mmoja anasema mshukuru Mungu. Nimemwambia Mungu ni mtu yoyote anayetenda jambo jema.
Naam.
Huyo ndio Mungu. Ukimshukuru huyo, wakati mwingine ni kwambia tusipomshukuru yule unayejua yuko mbinguni, hizo salamu zimefika.
Amen.
Yesu aliwahi kuambia watu fulani, akasema nendeni mkajionyeshe kwa makuhani kwamba mmetakasika ukoma. Wale wakasema kwa kweli tusije tukampa Mungu mwanadamu utukufu, ngoja twende kwa makuhani tukajionyeshe kwa Mungu ametuponya. Hilo lilikuwa fungu. Akarudi mmoja, yeye akwenda kwa makuhani, yeye akwenda madhabahuni kunakoitwa kuna Mungu, yeye akarudi kwa aliyemponya, aliyemsaidia. Akasema sikujui wewe ndo Mungu, sikujui ni mwanadamu, ila mimi nakushukuru wewe. Nakushukuru wewe kwa kuniponya. Yesu akasemaje msomaji? Wale tisa wameenda wapi? Jibu la Mungu unayemjua wewe, wameenda kumshukuru Mungu. Wameenda kwa sababu huku ni njiani, Mungu yuko madhabahuni. Nishawaambia hili ni gema la kusaidia uwe juu uonekane na watu wote. Madhabahu ni mtu aliye na matendo mema.
No, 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 no.
Naweza mkajikuta nimeanza kuchemka, lakini madhabahu ni mtu aliye na matendo mema. Kwa hiyo Yesu akasema wale kenda wa wapi? Mwanamke, imani yako imekuokoa. Umepata zaidi ya hiyo, kwa sababu umekuja kushukuru. Kumbe umejua mtu ndiye Mungu, yani akitenda wema ni Mungu, akitenda ubaya ni shetani.
Naam.
Ucha Mungu sio kusema Bwana asifiwe. Ucha Mungu ni kutenda matendo mema.
Amen.
Nawapa kisa kwa ufupi, sitaki kusoma. Kornelio, Biblia inasema alikuwa mtu wa mataifa. Lakini malaika alipomshukia Akasema Kornelio mchaji wa Mungu. Kornelio.